Cabinet Secretary Joseph Nkaissery's widow, Helen Nkaissery, has pleaded with those planning to attend the Saturday burial not to play politics of favorites or heckle any speaker.
Mrs. Nkaissery also narrated her husband's last moments before he passed on. And our reporter Caroline B was at the late Nkaissery's home in Kajiado County and now reports.
As preparations continue for the late former Interior Cabinet Secretary Joseph Nkaissery, his widow Helen Nkaissery and her children narrated the events leading to Nkaissery's death.
Tumekaa akiwa na furaha, hakuwa na shida kabisa. Akaongea na marafiki zake wote, akaongea na rais jinsi anavyofanya kila jioni, akafurahi kabisa. Tukakaa ikafikia saa 5 usiku, tukaenda kulala. Nikawa ni mimi nimetangulia kuingia kitandani, naye akalala, akaingia kitanda kwa wakati wake, akaomba Mungu wake jinsi anavyoomba. Tukalala dakika 15 20, nikasikia akitoka kitandani, nikafikiri labda anaenda bathroom. Nikasikia akigonga meza iliyo karibu na kitanda, na kuweza kumwelezea kama kuna mahali popote pale anaposikia, na si mtu ambaye anaweza kunificha jambo lolote lile. Alipogonga ile meza akasikia ako chini, akastuka, akasema ni nini inachotendeka? Akaenda kuwaita askari hao wanalinda boma, maana nimejaribu kumuinua akashindwa. Akaja kumsaidia akamuinua, nedumu ya hospitali ya Karen ambayo ni dakika 5 tu. Walipomfikisha akasema kwamba hawasikii roho ikipiga kabisa, wakashangaa kabisa.
Jambo la kwanza ambayo tulikuwa tunataka kufanya leo ni kuja kukaa na nyinyi
Ore duo embae nikiyieu nikiponu aas taata ena olong naa peekiponu aatoni tenebo ntae enaa ormarei lang.
kama familia yetu, kwa sababu tulikuwa tunaona nguvu tutapata kama tukiwa wote pamoja.
Amu kitodua ajo pooki peekigolu tenikiponu aatoni tenebo.
So tunasema asante sana, tuko pamoja.
Metaa kijo ashe oleng, kitii tenebo ntae
Sasa lazima tutarudi Nairobi kuendelea na mpango,
naa ekishuko ake taata Nairobi pikipuo aapuo aapare imbarakinot, kake kitii tenebo ntae.
lakini tuko na nyinyi na Jumamosi tutarudi kuwa na nyinyi pia.
The Kenyan nation was caught in a wave of speculation on the morning of Saturday after the news broke of Nkaissery's passing.
Kuna mshipa ya roho ambayo ndio ilijifunga mara moja, na inapojifunga huwezi sikia hata uchungu na haichukui muda. Kwa hivyo ndivyo mzee alienda pomalizia. Kwa hivyo usifikiri jambo lingine lolote.
Baringo Senator Gideon Moi joined the family and community for prayers.
General alikuwa kama ndugu yangu,
Ore General netiu apa enaa olalashe lai,
alinisaidia kwa mambo mengi mengi.
aatareto toombaa kumok kumok oleng.
Alinisaidia mimi kama binafsi, mimi na familia yangu
Aatareto nanu makewon tenebo ormarei lai
na watu wangu wa Baringo County.
oltung'anak lainei le Baringo County.
So ninaleta rambirambi kutoka watu wakazi wote wa Baringo County pia.
Metaa kagira ayau orkilikuai.
With the burial set for Saturday after the service on Thursday afternoon, the widow Helen Nkaissery has called on all those planning to attend the burial ceremony to show respect for all visitors.
Kesho wageni wanapokuja tuonyeshe heshima inayostahili. Kwa hivyo njooni nyote, wacha machozi mwagike, lajua kwamba Bwana yu mwema.
Meanwhile, according to Senator Gideon Moi, preparations for the burial of the late Nicholas Biwott are also underway, with his burial expected mid next week. Caroline B, KTN News.